Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Hey, Konene. So jana nilifanya video juu ya Trump and nikifanyaga hizi video za Trump najuaga automatically sitakosa like all these negative comments. A few of the things ile nilisema, kuna kuwaga na story ya Persia na Arab. Kwangu wote ni Waarabu, but maybe did I need to say that najuaga that wase wa Iran wanachukuliwa kama Persians? Maybe I needed to say that, unajua, because hakuna haja ku get into the too small semantics and nitty-gritties. Oh, hawapendani. The same way kwa mlami akituangalia anaonaga Africans, aonagi ati huu ni Mwafrika sijui anakaaje, anaonaga sisi wote ni Waafrika. But wacha tusi get into that. So kitu nataka kubonga juu yake ni a few of the comments that I found, and then I want to go into like kitu moja unibamba na internet ni I want to go and look at a few of Trump supporters. So kuna msee fulani alikuwa amesemaje, 'cause kuna watu wasee waliteta kabisa. Bro, stick tu na mambo ya Sifuna, sijaiona danzi Dwanzi iko so confident na shallow informed bias hii design. Wow. Okay. Alafu mwaf Iranian si Waarabu jamani. Okay. But hiyo sikuichukua vibaya. Alafu kulikuwa na nani jo? Mwaf hii hauna clue. Alafu kuna boy akasema watu wanakuita clueless na hawasemi ni wapi huko. So let's get into that. Unajua, I've never been a Trump supporter. I still believe Trump is a clown. But I don't think Trump has the mental intelligence to be the president of the most powerful country in the world. But what has happened is, of course, kumekuwa na this whole story of how did they end up in this war. And hii war imekuwa ni interesting because kuna msee mmoja alidedishwa, msee wasa alikuwa anapenda sana. And alikuwa ashabongaga juu ya hii war, 'cause hii ni war ilikuwa inaonekana ikikuja. So huyu msee alikuwa amebonga juu ya the weird obsession ya US kutry kwenda kwa war na Iran. 'Cause to be honest, Iran inakuwaga huko hainaga shughuli na US. US tu ndio inachukia Iran. But hizo zenyewe on the other side wako zile za okay. But wacha tucheki kile Charlie Kirk. Kumbuka ile raya sio kwa huo msee ni intelligent jana. Hata kama anasema hizi fly with black pilots anatupenda sisi watu weusi. Mwah, kuja hapa. Mwah. Okay. Nakumbuka hiyo raya ilikuwa inapendwa. Acha tusikie vile kuna bonga juu ya Iran.
And so it's just like this war with Iran is a weird fanatical obsession with some people in my party that are here right now, like Senator Lindsey Graham. And it's insane and it's weird and it's destructive to our own country. And I speak about it both publicly and privately. And you know who also is sympathetic what I'm saying? JD Vance.
So chiki hiyo fala inaitwa JD Vance. JD Vance stands for nothing, unajua. So ni clown tu. Kumbuka at some point kumesema haiwezi work na Trump, alafu ikaanza kuwork na Trump. But tumecheki huyu msee vile amesema, because I think one of the things that I covered on that video, I was talking about how that war was useless. Like it's a very an unnecessary war. And another thing that pia nilibonga juu yake, nilibonga juu ya ukienda kwa hizi countries, nikatumia jina Waarabu, but maybe nilikuwa nafaa kutumia Persians. But let me be honest, what I actually meant was Middle East. Ukienda to any Middle East country, these are people who believe that wakidedi huko mbele wanaenda kupata mavajo 72. So hizi ni dudes zinaenda kwa vita kazi zimesteady. These are not like normal me and you. Wale tukienda kwa vita tunaenda pale kaa tunaogopa that nini, that vitu zinaweza tuendea vibaya. So since hizi raia zinaenda pale kaa zimesteady, zinakuwaga na za ovyo, zinakuwaga ready kudie. So one of the things that I said was that when you go into such a war, you never know how it's going to end. And let's see what the great Charlie Kirk said. Because kumbuka mimi niliambiwa unajua nothing. So nikaamua like wacha nitumie heroes wa, because most Trump supporters, this guy was their hero. Kumbuka when this guy was saying as if like black people wali thrive better under slavery now with no civil rights. When this guy was saying that, these guys walikuwa na support. So wacha nitumie huyu msee ku debunk everything that they came at me with. Vile nilisema that war za huko ni very unpredictable.
Let's do some updates about Israel and Iran and potentially the United States. On one side is the Lindsey Graham, John Bolton types, where they are actively calling for regime change. Here is Lindsey Graham. This is just lunacy. This kind of analysis is not helpful. This kind of Approach, this kind of argument, it has nothing to do with nuclear weapons at this point. This is now that we want to go all in and take out the regime. It's time for us to close the chapter on the Iranian Ayatollah and his henchmen and start a new chapter in the Middle East. And that sounds good, doesn't it? But what have we learned when it comes to wars, and especially wars in the Middle East? What you draw up on a whiteboard rarely happens.
Kumbuka nikibonga juu ya story, ukienda kwa country za Middle East, wherever unajua kuna raia zimekubali kifo. Unajua tuseme umeamua kutake over Kenya. It's a very simple thing. Kenya tunakuwaga always divided and hakuna very few raia ziko Kenya zina believe ati kidedi inaenda kupatiwa vajo huko mbele ama imerate ngono hivyo. I think Kenya pia ngono kwetu haikuwagi all that. Iza jona reduce all this to ngono because hainimakeagi sense kwa nini mtu ataamua kujilipua for no reason. But hizi raya zinakuwaga na hiyo like ile death kwazo. I think the closest ya wase wengi wale nimeona pia ogopi death ni wase wana work for the cartel. Those are the two scenarios leneza nini, but ikikame to the rest of us waga tukisikia two shots tunatulia. Uarabuni hakunaga hivyo. So kulikuwa na hiyo umecheki pia nani amebonga juu ya the same thing. Tucker Carlson. Si not Tucker Carlson, Charlie Kirk amebonga juu ya the same thing. Alafu what else did I say? Nilibaki nimesema that hii vita si vita US imeingia juu inataka. Hii ni vita US imeingia juu ya ile country. Nakumbuka ile country moja. And ni sad because unajua sasa nini kuna hii raya moja ile ni bamba sana. Hii raya ilikuwaga like such a big Trump supporter. Na pia hiyo yenyewe jo mpaka inasema inaambia like Democrat, inaambia Republicans wa vote Democrat because that's how much Americans don't want this war. And the reason why they have a clown for a president is tribalism. Tribalism in America inakuwaga race. At some point after Obama, they felt they were losing their country. And of course, Joe Biden to them was something better. But then time ya Joe Biden pia, what happened? The West, ama the liberal went, the left that is, went too far. The liberals ikakam, ikafika point ya unza kuwa na deki but we ni dem, unza kuwa na nyese but we ni chali, ikakuwa like this whole commotion ikakuwa. And now the conservatives, because they are literally, that's the name, conservative, they are like, we need to. And then who came? Of course, the clown came, and the clown was like, make America great again, which was more about Mawa, make America white again. So acha tusikize haka nika white supremacist na haka kamsee bado pia kako z hii war haifai kuwa ina happen.
Something has gone horribly wrong. All of those people, with some exceptions, were never Trumpers in 2016. Shapiro didn't vote for Trump in 16. Mark Levin was critical of Trump in 2016. Where were these people when the movement was actually born, when those pillars were in place? Now all of those people are in the center. The movement is something else now.
Kwa nashindwa nini anabonga juu ya wase wale wamejump on the Trump bandwagon. Na why have they jumped on this? Because he's easy to manipulate, and apart from easy to manipulate, najua he stands for nothing. So this is why these people have jumped kwa hiyo bandwagon. Hii ni raya number one. Kwa najua ni Nick Fuentes. Number one najua ni white supremacist. So msee kama mimi ikiniona inafikiria mimi ni kamanki fulani. Alafu number two ilikuwaga Trump damu. Hii raya unajua one of the things ikuwa inafurahia sana juu ya Trump ni the mass deportations. Juu hizo mass wasi warushwe nje. That's one of the things ikuwa inamjaa sana. Saizi imefika level hii war moja hii raya iko z. Because hii war ni unnecessary. Najua like a lot of countries are going to lose. Why? For no reason. Like,
And what we need in 2028, this is our last chance. We need in 2026 for this administration to be shut the down. What does this administration do other than cover up the Epstein files, embezzle money through government contracts, and bring us to war for Israel?
nasikia part ya cover up the Epstein files. That's the key thing. Cover up. Hii raya ni pedophile, na apart from pedophile ni mnajisi. Of course iko kwa ni president of the most powerful country in the world. Pia ukitaka kuargue juu most powerful unaweza argue hapo chini. But so kuna hizo vitu mbili. But sasa hii raya vile nakwambia hii raya inakuwaga. So tuendelee tu.
This administration needs to be shut down immediately. Do not vote in the midterms. And if you do, vote for Democrats. That
Another thing, kuna shindwa kwa nini ka unajuaga, 'cause kuna raya zile zinatetaga that everything mu quote liberal media. That's why natumia ase. Niliamua kwa hii situmii even one liberal person. I just want to use conservatives, because even the conservatives can see that the people are just going to die for no reason. So far, by time na record hii podcast, 4 American soldiers were dead. I'm hoping that out of those 4 American soldiers hakuna Mkenya yuko hapo, because najua that military, of course, unaweza baki umeserve, so hopefully hakuna Mkenya iko hapo. But hizi raya sasa zimejam. Pia ziko like, hii ni vita gani tumeenda? Hii vita iko na nothing to do na sisi. Hii vita imefanya sasa watu hawezi enda pahali, watu hawezi what, watu wana nini, ma places interesting kama kina Dubai. Alafu kitu moja interesting hii sasa ni learn from Tucker Carlson. Like Tucker Carlson kwa hiyo raya pia ni raya pia si agree nayo, but I watch people I don't agree with. So Tucker Carlson kuna bonga juu ya vile hiyo inchi, unajua ile inchi moja ile wase hapa Kenya wasiga Mungu wa hiyo inchi, wanatry kutake advantage ya kuget rid of like the kudestabilize the whole Middle East, ile mpaka the UAE yote na Qatar zote ziko kwa the whole equation. Vile Tucker Carlson anai explain, but wacha tuendelee.
Is what the Republicans deliver. That is what our golden age looks like. The tariffs were refunded. The deportations were stopped. They wound down and withdrew the ICE from Minneapolis. What does this administration do other than embezzle money, go to war with Iran, and bury the Epstein files? Oh, and
Chekia story ya Iran. Hii story ya Iran when I was talking about, because I was nikibonga juu alafu nachikiria naambia hujui kitu yoyote, hujui kitu yoyote. And raia hizo ni bambaga sana, because I understand ile disagreeing with someone. I always understand that. Ile like, you know, you don't like Trump, I like Trump, so it's okay. But just because sipendi Trump, hujui chochote, stick to Gachagua. Time nabonga juu ya Gachagua ni stick to entertainment. Kibonga juu ya entertainment ni unajua kila kitu. Lakini buda jo. So kuna raya kaa hizo, zile raya haziwezi argue out points zao. Do I come from maybe a biased point of view? Yes. I always say that I grew up on reggae music and hip hop. These two genres of music always remind me of the place that I stand on this earth as a black person. So mugo through life nikikumbuka mi ni msee black and kuna watu wataniangalia as less than. So because of that, raya kama hizi akina Nick Fuentes, I know they exist. Najua people who hate me and they've never met me, I know they exist. Najua raya kama akina Charlie Kirk ilikuwa nafikiria that ikimeet na beste yangu Eotwe, that Eotwe haiko qualified strictly because yuko na black skin. Itakuwa like, ah, Zizi alikuwa anamaanisha black Americans. Okay, but it was black people. Ilikuwa DEI imefanya mpaka msee leo anaosha choo, kesho anaweza ingia ndege America na fly juu yeye ni black. I need kuwa qualified. So kulikuwa na raya ka Charlie Kirk 'cause na believe hivyo, but tuendelee.
blackmail Harvard so they police anti-Semitism and ban people who criticize Israel from being in America. This administration needs to be shut down immediately. It has forfeited its mandate. They promised no new wars. They promised mass deportations and America first, and we're not getting any of it. So shut it down. In 2026, shut it down. And our only hope is that in 2028, in the Republican primary, somebody will emerge who will actually put America first. I am not voting for the vice president and the secretary of state that brought us to war in Iran. I won't do it.
Chiki war. This is the war I was talking about. But this time I won't use any liberal media. Hakuna kutumia CNN, hakuna kutumia MSNBC, none of that, man. Let's just use this and not just the right. Let's use the extreme right. Hizi ni zile raya zinakuwaga Trump damu. Cheki mpaka hata ngepa hapo imeandikwa America First. Hii ndio raya ikinipata na mimi States tashindwa. Naweza taka hata kuona visa yangu. Unaweza jua hii visa yako jua ni 5 years multiple. Kwa nini unakuja hapa mara more than mara moja? Kwani unakuja kudu? Una plan kuishi hapa, si ndio?
Yeah, weka hiyo that in American accent ujue that's what this dude would say. But even this dude was there like, nah man, this is unnecessary. Licheki footage ya a residential building in Bahrain ilikuwa bombed, wase wamededi for no reason, man. Like ile country ni ya utiaji kabisa. Like I need wase ni understand, like Iran kuna utiaji mob, but were they planning kuattack mtu yoyote? Sijui kuattack states hizi raia zilikuwa tu pale zinadu mautiaji zao, wacha mademu wafunike nywele, wacha madem sijui wafanye nini, you know that like religious whatever. So they were doing that, but to claim that kuna mpaka mlami fulani mother enda pahali kwa kinaulizwa like, okay sawa, umesema Iran imekuwa ikidedisha American, si tuambie ni wao wamededisha? Ah, zizi wewe sijui kwa nini umeanza hiyo story, imekuwa ikidedishana. Okay sawa, si tupatie evidence. Cheki saizi si imededisha masoja watatu, cause ilikuwa ile time after soja mbozi ilidedisha masoja watatu cause walikuwa na retaliate. This was because of a retaliation ya nini. So
2026, shut it down. You got to burn the house down with them inside, metaphorically. And in 28, you better hope that somebody has a prayer to run the Trump strategy and do another hostile takeover over the GOP. Otherwise, I'm going to become a Democrat. Like at that point, rather than be beholden to this country, that is our last chance.
na hii ni kitu interesting, ukisikia umse akibonga juu ya becoming a Democrat, this also shows you one thing: you always have to participate politically. So of course hii raia plan kuwa Democrat, but so the far right, unafaa kujua the far right wamekatakata hii clip, alafu sasa wanasema umse tuliwaambiaga umse si moja wetu, si moja wetu. Why? Because umse support the war. Hiyo war pia ndio inasemekana ilifanya ule msee mwingine akapatiwa risasi ya shingo, najua, cause hiyo raia ilikuwa imesema haiwezi endelea kusupport like ile kitu kuna happen kwa wale watoi wa Arabu wale wengine. Yeah, ilikuwa imesema haiwezi support, ikasema vile ilikuwa imetraveligi imeenda nini, ilikuwa imeenda Israel. Sana bonga juu ya inaitwa Charlie, kusemaga iliendaga huko na ile security alicheki hapo, kwa anasema hakuna vile ile story ili happen October inge happen vile watu walikuwa naambiwa ili happen, but
28 Republican primary, we need a Trumpian figure to relight the candle. Someone needs to take the flame and take it further than Trump. He needs to take the baton and take it further and fulfill America first. That is the only way out of this at this point. And anybody that is not on this is not serious. The only takeaway that I have from all of these events, you are not pressuring this administration. All these people told us if Trump brings us to war in Iran, we'll just tweet about it. Yeah, well, that's not really working, is it?
Cheki. So mwechekini raya, hii ni raya ilikuwaga Trump damu. Na kwa wasoko States, maybe mzachanua raya iko Kenya ile haijui juu ya Nick Fuentes, hajui that hii raya ni Trump damu. So hii raya ni Trump damu na pia ilikuwa Z. But sasa kitu ilikuwa interesting ilikuwa ya umsa anaitwa Tucker Carlson. Kwa Tucker Carlson alibaki ame break down vile hii kitu hii war ina happen saa hizi ina kill two birds with one stone. Alafu kitu moja ilikuwa like Tucker alibonga juu yake ni kumbuka Iran wanafaa kublemiwa. So Iran wamekuwa kirusha, walirusha ile nini mpaka ikashake airport ya Dubai. Kusha iendaga hiyo airport. Be honest, ukiwa hiyo kwa hiyo airport, you never thought that unaweza kufa ndani ya airport. You felt very secure. But now what has happened? Now you'll feel insecure kwa hiyo airport. Who benefits from that? Kumbuka kuna Middle East, this whole Middle East thing. Kuna nchi zina benefit. So hizi mafala apparently zilipeleka mpaka wasee zikawapatia vitu za kujilipua, ndio wajilipua wakiwa Dubai, ndio Iran ikuwe blamed. Sikia jo. So ile time raya ziko, "Oh, fuatilia hizi story muzifuatilia." By the time na record hii shit ni saa ngapi? Ni saa 9 ya usiku. Why? Because nimekuwa tu nikiwatch, nikistop tu kuwatch vitu za Kenya, vitu mu watching ni hizi vitu za like world news that I find to be interesting. So this was interesting. Ira inaitwa Tucker Carlson. It's not a dude you'd find me just listening to on a random day. But mu watching video zake zile na find interesting, like okay, let me just listen. I might not agree, but I'll listen. So but with this, they're like, damn, okay, tuendelee.
Now, that wasn't a risk from the Israeli standpoint. That was the point.
That was the point. They wanted to diminish the Gulf. And in 2 days they have. And I think anyone who likes decency and order and cleanliness is hoping that the Gulf will recover. The Gulf is not a threat to us. We have military bases in these countries. These are some of our closest allies. All of them are closer allies than Israel, by far. They're our friends, but they've been really hurt. And in a place like Dubai, which is basically part of a country, it's an emirate within the United Arab Emirates, but it's also a luxury brand, basically. People go to Dubai because it's beautiful and rich and clean and
Sikia hiyo? People go to Dubai. Nakumbuka nikiwa kwa hizo highway za Dubai niko zile like damn. Na all of a sudden ikiwa hapo unaogopa unaweza kufa. Unakufa juu ya nini? Unakufa juu ya raia fulani ni pedophile na pia ni mnajisi. Sasa juu iko na hiyo history imeamua kuanzisha war na nchi. Yes, hiyo nchi imekuwa ni an enemy, but it's never been an enemy ya kuingia kuattack hiyo nini. Hiyo inakuwaga tu accused the same way Libya ilikuwa accused of a lot of shit. So but tuendelee.
above all, because it's safe and orderly. It's got the busiest airport in the world. You start seeing video on Instagram of smoke in the Dubai airport, and you're like, I think I'm going to Cabo this year. Oh, sorry, drug cartels. Whatever.
Sikia hiyo. Hiyo airport tuliona smoke ikitoka from hiyo airport. Saizi nimecheki hiyo video, niko na watch hiyo video ya Bahrain. Ya Bahrain ili hurt feelings zangu. Is Bahrain a country that I'll just wake up and go to? No. Even Dubai was very uncomfortable. Najua nakuwaga uncomfortable in any religious, overly religious country. I'm just uncomfortable. Why? Because you understand, like, fiction and reality just don't go hand in hand for me. So nakuwaga very uncomfortable in that country, but still, did I feel a certain level of safety? Yes. Was I paranoid of everything that I was doing there? Yes. Did I want to leave as soon as possible? Yes. Najua kuna hizo. Hata hii trip next ile na make nafaa ikihappen nafaa kupitia moja hizo inchi. Will I be comfortable? No. Nikishafika China at least takuwa hapa. Hata kama nitapata racism at least hakuna mtu ataniambia niangalie juu nitafute solution. So I'll be more happier huko. But now try kuimagine hiyo inchi. Now people will be in that country and you don't feel safe. Like even for me, ile time vile bado nataka hii trip yangu bado ihappen. Na of course kila mtu semaga you can't go through life worried about what if utadedi. That would be a very stupid way kuishi maisha. So lazima tuendelee kuishi. But pia niki land kwa hiyo airport nitakuwa zile za damn, what if wale wasee warushe tena a missile kuja kwa hii country. So that's what hii country moja imeweza kudo. Imeweza kufanya these countries that we knew as very peaceful and very safe, all of a sudden they are unsafe.
Maybe you go to Sedona this year. It really, really hurts these countries. And Israel wanted to hurt these countries. That's the point. Wanted to hurt these countries. Wanted to sow chaos and disorder because they are rivals of Israel. So it's probably not, hasn't been reported, but it's a fact that last night in Qatar and Saudi Arabia, authorities arrested Mossad agents planning on committing bombings in those countries. Now, that's weird. That doesn't make any sense. Why would the Israelis be committing bombings in two Gulf countries, which are also being attacked by Iran? Aren't they on the same side? No, no. Israel wants to hurt Iran and Qatar and UAE and Saudi and Bahrain and Oman and Kuwait.
Cheki. So ilikuwa taka. So hii ni story za hiyo war.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
Alafu ikikam to story ya hii war, 'cause the same thing vile nimekuwa nikisema. Oh shit, before hata niendelee, let me take a small intermission baki nimeaddress the Kenya president. So the Kenya president, I think maybe most probably aliona Vile wasee walikuwa na joke wanasema that Iran ipatiwe coordinates za State House zibaki zimeibomb. So he decided to talk about this, and I'm there like, you don't need to talk about this. Just shut up. You don't need to talk about this. This has nothing to do with you. This and so hii raia imeamua kubonga juu ya hii story na kunini ku wacha tusikize jo. Like, damn man.
Now, President William Ruto has condemned the missile strikes targeting American bases in the Gulf region as the Middle East war ensues. In a statement, the head of state stated that the attacks on United Arab Emirates, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan and Bahrain poses a grave threat to international peace and security, calling for engagements that will open talks for de-escalation.
Okay, unajua ukicheki hii statement inakaa ni kama hiyo country inaitwa Iran iliamka tu ikaamua kuattack hizo nchi. Like hii statement inakuja with zero context, and it's the sort of statement where I'm like, ha, kina Ramaphosa washabonga juu hii story kweli? Because I'm sure they're just quiet, because to a certain level it has nothing to do with us. Najua, will it affect us? Yes, it's going to affect us, because oil itabidi ianze kuwa expensive and all that nonsense. So yes, that's going to happen. But do we need to talk about it? No, we don't. But what do we have? A president who's yep.
De-escalation. But in a quick rejoinder, the Islamic Republic of Iran ambassador to Kenya, Ali Gholampour, while addressing journalists in Nairobi, said Tehran is defending itself from U.S.-Israeli aggression by targeting American assets spread out in the Gulf region. The Iranian envoy adding that Kenyans wishing to be evacuated from Iran will be assisted to depart through land bordering exits.
So yeah, so mecheki. So our president decided to talk about something that he had no business talking about. But so wacha to go back to his story ya Iran. So another thing that happened is ufala anaitwa Marco Rubio, yeye ndiye anakuwaga like Kindiki wa hiyo area. So aliulizwa juu ya hii story, and what ended up happening is, and of course alibaki amereveal vile hii story haikuwa planned. Najua haikuwa something that they did because they wanted to do. They did it because of what? Cha tucheki.
States conducted this operation with a very clear goal in mind. I haven't got a chance to see a lot of reporting. I don't understand what the confusion is. Let me explain it to you, and I'll do it once again as clearly as possible. Perhaps you'll report it that way. The United States is conducting an operation to eliminate the threat of Iran's short-range ballistic missiles and the threat posed by their navy, particularly to naval assets. That is what it is focused on doing right now, and it's doing quite successfully. I'll leave it to the Pentagon and the Department of War to discuss the tactics behind that and the progress that's being made. That is the clear objective of this mission. The second question that's been asked is, why now? Well, there's two reasons why now. The first is it was abundantly clear that if Iran came under attack by anyone, the United States or Israel or anyone, they were going to respond and respond against the United States. The orders had been delegated down to the field commanders. It was automatic, and in fact, it bared to be true because, in fact, within an hour of the initial attack on the leadership compound, the missile forces in the south and in the
Acha nini hiyo pahali kidogo. Kumbuka Iran ilikuwa attacked na ile country ingine. Was it last year ama the year before last year? And when they were attacked, hawaku attack US. Walideal tu na hiyo inchi. So hii inakuonyesha hii ni nonsense. Hii story ati walikuwa wakiatakiwa tu kidogo lazima wabaki wameattack states. This time ni states ilikuwa involved na kuattack. Ndio hizi raia zikasema like, wacha pia si tutry kujitetea, unajua, cause maybe since I try kujitetea. Sisi of course hapo si tukiatakiwa tutakuwa tu, hey, rais wetu ni Trump, woo, Trump Ruto, Trump Sugoi. Yeah, inaweza kuwa haraka. Jamii unajua sina hiyo loyalty. Hiyo loyalty ya nonsense ati country inaweza tutandika. Ati niko hapo ati yo nilizi. Mimi nilizaliwa Kenya, juu niliambiwa nilizaliwa Kenya. By the time nilizaliwa sijui. Maybe nilizaliwa Uganda, maybe hata nilizaliwa Somalia, hiyo sijui. One thing I know is wherever I came from, I'm not dying for that. Kenya haijanipatia enough for me to want to die for it. Especially considering kuja watch ile video niko nateta asubuhi juu ya speed, enda uiwatch.
north, for that matter, had already been activated to launch. In fact, those had already been pre-positioned. The third is the assessment that was made that if we stood and waited for that attack to come first before we hit them, we would suffer much higher casualties.
And so the president made the very wise decision. We knew that there was going to be an Israeli action. We knew that that would precipitate an attack against American forces. And we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties and perhaps even higher those killed. And then we would all be here answering questions.
Okay, umecheki. So hii ilikuwa just a quick like reaction video to zile raya zilikuwa zinateta sana zikisema hakuna kitu najua juu ya hiyo. So nimeamua kuiangalia from a very conservative lens, because normally, of course, in quotes, if I was country kama States ningekuwa liberal. Ningekuwa liberal kwa nini? Not because of anything, not because of hizi nonsense zingine, but because at least their racism is somehow subtle. Najua is it still there? Yes, it's still there, but is it more subtle? It's a little bit more subtle. Kutakuwa na hizi chikizi mass deportations zile za kila mtu aende, kila mtu aende hizo, like chiki even innocent people who've never committed a crime wakirushwa ndani. Unapata ni mtu ameishi hiyo country all that time, amedo everything right, the right way, the what what what. So because of that and the fact that niko sure kuna Wakenya uni watch wale wamekuwa hizo countries, they've made a life for themselves that maybe they've never followed up on their papers. Such people can lose their livelihoods. I'll always be more compassionate. So I can never support a regime that's just going to uproot anyone, even people who've not committed any crime. So kuna hiyo, but maybe nikimalizia, one of the things ile nilicheka nilibaki nimecheki hii ni Kibet Bull alikuwa ameshare. So I think ilikuwa ni ya kuenjoy Ruto akikaa kama the supreme leader wa Iran. So raia inaitwa Anadola Madeni Maheni. Alafu kulikuwa na Ayatollah Maheni, first of his name. Kwa hujui Maheni ni nini, ni mauongo. Alafu kulikuwa na Anadola Maukabila, ni ira yako zinachukuaga ni tribalism full time. Then ikakuwa the supreme leader of tribalism Aligadhi Lotola bin wa Mitego. Ira ikisema itabaki imeseti mitego. So yeah, I found that to be super funny. But yes, those are my 2 cents on history ya US na Iran. Damn man, hopefully itaisha soon. As I keep saying, I'm biased and I'm whatever, because I have the dog in this fight, and the dog in the fight is I need to travel. Kuna hii trip nimekuwa nikifikiria juu yake for a very long time. Finally, it was going to happen. And nilikuwa nataka go through Qatar Airlines. Now I don't know if my trip is going to happen. Why? Because I'm najisi stroke pedophile. Imeamua kuanzisha war fulani ile ita bring like the whole world to a standstill. Like, so hopefully itaisha haraka, but damn, hii kitu itaisha haraka kweli? I don't know, man. Do I still feel Trump is a clown? Yes. Do I still feel kuna raya zitakuwa hapa kwa comments zikilialia? Yes. Is that going to change the price of rice in China? No. Just going to enjoy. Mufurahiaga sana raya zikiargue na mimi. Kuna kitu hata unajua, like state sema hapo umedanganya. Nilisema Trump anatry kudinya mtoi wake. Niambie Trump atry kudinya mtoi wake. Uniambie mi budangu nishaikuwa kwa keja nikasikia budangu akiambia sistangu, sistangu mtoi wangu kuna haga kubwa. Unajua ukiniambia hivyo nitakuwa like, oh damn, budako anafaa kuwa jela, but at least nita understand where you're coming from. Unajua, because that's one thing nilibonga juu yake ni vile Trump. So mpaka hata kuna hii raya fulani, nilikuwa nimesahau kubonga juu yake. Kuna hii raya inaitwa Sneako. I think Sneako iligo as far as kusema Trump, according to yes, Trump ashadinya mtoi wake. And am I surprised that people are saying that? No, because it's not normal. Hakuna mtu yote normal anaweza baki ameanza kudescribe haga ya mtoi wake mwenyewe. Like, that makes no sense to me. Unajua, like hakuna mtu angaliaga, hakuna any normal father anaweza ulizwa na mtu like, what do you have in common na daughter wako, alafu abaki ame bring up ngono. That would never happen. So yeah, kuna hiyo nini, yeah. Izeni jo hapa pale nimeingia nimepata hii raya moja. Kuna raya fulani utry ku accepted America sana, inaitangwa Myron. So Myron of course inakuwaga hizo Mwarabu Mwarabu, na ilibaki imepost video ikimock Waarabu, imejipigisha ndevu alafu ina dance dance jo. Okay, yeah. Alafu pia hapa I think pia tunacheki kuna hii fala inaitwa nini, Patrick Bet David. Patrick Bet David of course ni Iranian. So Of course imekuwa ikisupport hiyo nini, the regime change, na raia kaa hiyo of course lazima iseme hivyo cause haitaki pia kuwa doubted. Unajua ukiwa especially kama umetoka place kama Iran, hautaki kuwa doubted where your loyalties lie. And the last disclaimer, do I support the regime? No, I can never support any regime that uses religion as its moral compass. Why? Because religion can never be used as a moral compass. Any religion inaweza justify the stoning of people, kuchop chop wasee vichwa, and that's all religions. Unajua zinakuwaga violent hivyo, zina supporting medieval things. Religion ilikuwa ni kitu ilianzishwa na people who are trying to figure out how things work, so people came up with stories. So I'd never support that. So mtu asikuwe hapo, "Oh, na support Iran." No, I'm not supporting Iran. Kile nasema ni si support pia hiyo war, cause apart from death and destruction, what else is it bringing? Zile raya, I'll keep insisting, they play at their corner. Kuna raya zingine hapo, zile raya zinauziwa land hapa Kenya, them they never play at their corner. Wanakuwa kwa kona yao and they want other people's corners. That's where the problem comes in. By the way, kaujui Ruto ameuzia hizo raya, I think ni 5000 acres. Very soon zitakuwa Kenya. Alafu tutacheki how long itakuchukua na ile mambo yako ya kusema Mungu wa, wacha tutaona how long it's going to take when those people come next door. Iko nini.